Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ni Yesu anazungumza kuelekea moja ya siku hizi za mwisho kabla ya kuja kwake kwa ajili ya unyakuo kanisa. Umeelewa vizuri? Kwa maana leo ni siku maalum kwa ajili ya mwamba. Kwa hiyo nitatumia dakika chache sana katika series ya 40, alafu tutatoa muda mrefu zaidi kwa ajili ya watu kuwa prophesized moja kwa moja. Umeelewa vizuri?
Amina.
Bwana aliniambia leo anataka kudili na watu wanaofanya biashara za madini, umeelewa vizuri?
Amen.
Watu wenye matatizo sugu, yani una magonjwa sugu au una ndugu yako anasumbuliwa na magonjwa sugu, basi leo Yesu anataka atoe unabii, umeelewa vizuri? Katika lugha rahisi sana, umeelewa vizuri?
Amen.
Na wewe mwenyewe utaweka anwani maalum, umeelewa vizuri?
Amen.
Na haya natoa taarifa rasmi hapa kwamba yoyote anaendelea kupitia kipindi hiki mashuhuri, umeelewa vizuri? Mtu yote asiseme nabii ndiye amefanya, umeelewa vizuri?
Amen.
Huyu ni Yesu ndiye anafanya mikoto hii ya kinabii.
Amina.
Ndio maana wakati wote mnaona kabisa tokea tumeanza, umeelewa vizuri?
Amen.
Hamjawahi kusikia watendakazi wala mchungaji wala mashemasi, umeelewa vizuri? Wala wahubiri wa injili wa maskani wa ujumbe sawa wakaja hapo wakasema baba yetu nabii, umeelewa vizuri?
Amen.
Hakuna mtu amewahi kusikia jambo hilo, umeelewa vizuri?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema usimwite mtu baba duniani. Ndio maana Yesu akaniambia siri za 40 iweke maalum ili wahubiri wa injili wajue utamaduni wa injili ya injili, umeelewa vizuri? Injili na utaratibu wake. Barabara nzuri baba.
Amen.
Injili wote sisi ni ndugu katika ufalme. Umeelewa vizuri baba?
Amen.
Hakuna aliye mkubwa, mkubwa ni yule roho aliyoko ndani ya kanisa, yule aliyeshuka siku ya Pentecost ambaye ni Yesu mwenyewe. Barabara nzuri. Huyo ndio mkubwa wa kanisa. Barabara nzuri baba. Barabara nzuri baba. Ndio maana Yesu alisema mtu yote, yaani mtumwa, yeye anachotakiwa kufanya awe sawa tu na bwana wake, hawezi kumzidi bwana wake. Umeelewa vizuri? Wala mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Barabara nzuri, anapaswa kufanana. Yesu aliweka kipimo kwa sababu yeye ndiye Bwana. Umeelewa? Yeye ndiye mwalimu wa zama zote. Kwa hiyo akitokea mhubiri yeyote duniani lazima amtambulishe yeye, anatafuta nafasi ya kufanana na mwamba mashuhuri na Yesu. Umeelewa? Sio kuwaambia watu halafu watu wamwite yeye baba. Niliwaambia hapa na hapa naiweka kwenye record tena. Umeelewa? Ili siku hiyo mtu yote asiseme kwamba hakusikia katika anwani hizi za kinabii. Umeelewa? Niliwaambia Mungu aliweka mababa wawili tu katika historia ya Biblia. Baba wa kwanza ni baba yako aliyekuzaa, umeelewa, wa damu na nyama, umeelewa? Baba wa pili ni yule Mungu Roho ambaye ni Yesu, umeelewa? Ndio maana baba yako unapozaliwa tu, umeelewa, unatakiwa umche baba yako, umeelewa, unamsikiliza baba yako, umeelewa, unamtii baba yako, umeelewa? Utakwenda hivyo hivyo mpaka ukiwa mtu mzima, utapaswa kuendelea kumtii nani? Baba yako, umeelewa? Lakini baba huyo wa maumbo anamfunua yule baba asiyeonekana ambaye ni Yesu. Umeelewa? Kwa hiyo baba wa maumbo ni mfano wa agano la kale, umeelewa? Baba wa kiroho ni mfano wa agano jipya. Kwa hiyo kuna maagano mawili tu, umeelewa? Agano la kale na agano nini? Jipya. Niye maaskofu na mitume na manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji, mnapoitwa mababa ndani ya kanisa, umeelewa? Mmetenda dhambi kwa sababu mnaongeza agano la tatu. Umeelewa? Maagano yako mangapi? Mawili. Agano la kale vitabu 39 na agano jipya vitabu ngapi? 27. Umeelewa? Ukijumlisha unapata 66, na 66 ni baba yako huyo. Umeelewa? Yaani huyo ni baba yako anayetembea katika mikoto. Niliwaambia hivi, mwanadamu yeyote yule ukikata kwenye, yani kuchukua kiuno chako hapa kuanzia kwenye kiuno chako kwenda chini, umeelewa? Utaona mguu wa kwanza na mguu wa pili. Ukiuchora utaona kuna namba 6, umeelewa? Na huu wa pili una mangapi? 6. Mungu alikuwa anajifunua mwenyewe ndani ya maumbo, umeelewa? Kuonyesha kwamba wazo lake hakuna mtu yote anaweza kuongeza wala kupunguza. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza kuongeza Biblia, anaweza kuongeza agano. Umeelewa? Matokeo ya mwisho atajikuta mahali pabaya. Yesu ameniambia nitoe amri hii ya kinabii. Na waonya mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, na nyie mnajiita maaskofu. Umeelewa?
Amen.
Tubuni dhambi, waambieni watu ukweli. Umeelewa?
Amen.
Semeni iliyo kweli, waambie kwamba baba yetu ni Yesu. Umeelewa?
Amen.
Sisi ndani ya kanisa ni ndugu tu. Umeelewa?
Amen.
Ni ndugu, ila tunapaswa kumheshimu mchungaji wetu au mhubiri wa injili. Umeelewa?
Amen.
Lakini sio kumfanya yeye ndio baba. Leo nimeona leo kuna mambo nilikuwa nafuatilia kwenye baadhi ya taarifa. Umeelewa?
Amen.
Nimemwona mhubiri mmoja wa injili amekaa, alafu namuona msaidizi wake anaenda anapiga magoti. Umeelewa?
Amen.
Huu ni uenda wazimu. Umeelewa?
Amen.
Huu ni ukichaa. Umeelewa?
Amen.
Ni makosa.
Amen.
Umeelewa? Ni makosa kwa mujibu wa Biblia.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Ni makosa kwa mujibu wa Biblia. Mungu wetu ni mmoja ambaye ni Yesu. Enyi mitume na manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji, mmejifanya kuwa miungu watu ndani ya makanisa. Umeelewa?
Amen.
Acheni utaratibu huo, geukeni. Yesu anaunguruma katika mikoto ya kinabii na ameniambia niwaambie. Umeelewa?
Amen.
Tubuni dhambi, geuke, geukeni. Haya ni maonyo maalum. Ndio maana leo ni congratulations to what? To Jesus Christ. Umeelewa?
Amen.
Yule roho wa zama zote katika ufunuo. Umeelewa? Ambaye tunazungumza habari zake ambaye ni Yahweh.